Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Wa kuashiria kufunguliwa kwa pazia la msimu mpya wa michuano.
Wakati huo akiendelea kuweka buku kwa mchongo pesa.
Sahihi kabisa.
E bana Priska, mimi moja kati ya dabi ambayo kwanza naiona imebalance 50 kwa 50. Imebalance kwa sababu ya kwanza ni kwamba ukiitazama Simba wapo kwenye tactical reformation, kwa maana ya kwamba mabadiliko haswa ya kimbinu kwa mwalimu Didier Gomes da Rosa. Nimeiona Simba mara moja ikicheza tangu pre-season. Nimeiona ikicheza na TP Mazembe kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Simba ni timu ambayo inahusudu sana kucheza mpira wa pasi. Pattern yao ni kucheza pasi zaidi mpaka kufikia lango la mpinzani. Lakini dhidi ya TP Mazembe nimeona wamebadilika kidogo. Wamebadilika kutokana na namna ambavyo ya resources zilizokuwepo. Mwalimu bora ni yule ambaye anabadilika kulingana na aina ya wachezaji ambao amekuwa nao. Nimeona Simba imejaribu kuja na kitu cha ziada. Kuna kitu kinaitwa economy of speed, uchumi wa kasi. Wanajaribu kufanya. Simba kuanzia mstari wa chini, wakina Sergi Pasco wao wanapiga mipira mirefu kwenda pembeni, long balls to the channel, kuwatafuta mawinga wings ambazo wote wanakimbia. Hakuna wing ya Simba ambayo haikimbii. Lakini pia ukija kwenye mstari wa pili kuelekea wa tatu, Simba wana Tadeo Lwanga, kiungo ambaye ni slow midfielder anayekaba, lakini pia hana kasi kubwa. Ameongezeka Sadio Kanouté, kiungo ambaye ni box to box anayefanya timu itembee kwa haraka kufikia lango la mpinzani. Kwa hiyo nikajaribu kuona pia mwalimu kumwingiza Osman Sako, Peter Banda, ni viungo ambao wote wanakimbia. Didier Gomes da Rosa anahitaji kupata ruti fupi ya kufika kwa mpinzani, na hiyo ni kasi mpaka unafika katika eneo la mpinzani. Kuondoka kwa Clatous Chama ambaye si kwamba ni pengo kubwa, lakini kimfumo ni mtu ambaye alikuwa na reform Simba kucheza kwenye ile style ambayo Simba wanahitaji, ambayo ni Jogo Bonito, the beautiful game kwa pasi zaidi. Unapomkosa mtu kama huyu, manake una reform mfumo mara zote. Hata ambavyo Chama alikuwepo, Simba ikimtoa Clatous Chama, plan B ilikuwa ni Simba icheze kwa kukimbia na kufika lango la mpinzani kwa muda mfupi. Pressing ya hali ya juu sana ambayo Simba alikuwa anajaribu kuifanya, ndio kitu ambacho sasa hivi Didier Gomes anakifanya. Wameondoka kwenye ile norm ya kucheza pasi nyingi mpaka kufika kwa mpinzani. Kuelekea kwenye dabi ni sehemu ambayo tunajaribu pia kuitazama kwamba wakiacha kwenye passing game na kuja kwenye kasi wataenda kufanya nini kwenye dabi, kwa sababu uimara wa Simba ni passing game. Kwa kuwatazama Young Africans pia, kwa maana ya kwamba kwa kiuchezaji ni timu ambayo mara nyingi inahusudu sana kucheza kupitia pembeni. Una Juma Shaban Sodaya Bemba, una Yasin, una Adin Sale, watu wa pembeni. Una yule kijana wing wa kulia, I mean Jesus Morocco, mchezaji ambaye pia anakimbia. Young Africans wana watu ambao wanaendana na mfumo wao, kwa sababu Young Africans is all about dynamic, like it's all about kwa kasi na kufika kwa mpinzani. Cross nyingi, wana watu ambao mechanics wazuri sana, aerial mechanics kama Heritier Makambo. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinaingia kwenye dabi wakiwa na maswali ya kimfumo. Simba ataenda vipi kuikabili dabi? Young Africans ataenda vipi kuikabili dabi? Na ndio maana mwanzo nikasema ni game ambayo ni 50 kwa 50. Turning point ya mchezo itakuwa ni kitu gani? Turning point ya mchezo wa Simba na Yanga, atakayepata matokeo ni yule ambaye atakuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni determination ya wachezaji kuelekea dabi ya Kariakoo. Wachezaji wanaipa vipi uzito mechi hii, kwa sababu ni mechi ambayo inakuuza mchezaji, mnakuwa na uhakika wa maisha mazuri baada ya ushindi, lakini pia mnaondoka na kombe kujitengenezea mazingira mazuri kuelekea msimu mpya. Sasa hapo ndipo ambapo mimi naamini wataalamu wa saikolojia ni sehemu ambayo wanafanya kazi kubwa. Upana wa benchi la ufundi pia Priska ni hii sehemu ambayo wanatakiwa wao wafanye kazi ya ziada kutuliza saikolojia ya wachezaji, kwa sababu dabi ina vitu viwili. Kuna watu wanasema kuna spirit na determination. Kinachotakiwa kwa mchezaji, Ferguson anasema kwenye DS kinachohitajika sana ni determination ya mchezaji.
Ajue nini maana ya dabi. Spirit inafuata baadaye, baada ya kujua nini ambacho nakihitaji. Ni sehemu ambayo kwenye DS analysis watu wa saikolojia wanabidi wafanye kazi vizuri sana kuanzia kwenye vichwa vya wachezaji. Hii ni sehemu ya kwanza. Asije akaingia mchezaji akakamia sana akaharibu. Asije akaingia mchezaji akawa hana motisha kubwa naye akaharibu dabi ya Kariakoo. Nafikiri kitu cha pili na cha mwisho ni kwenye benchi la ufundi. Mara zote dabi huwa inaamuliwa na benchi la ufundi, hasa katika kupanga vikosi. Tuna shida ya kwamba kila mtu atapanga kikosi. Kuna ishu ya viongozi kama bado sina uhakika kama bado inaendelea, lakini nafikiri ni sehemu ambayo mabenchi ya ufundi ya Simba na Yanga inabidi watulie kupanga kikosi ambacho Priska kinaweza kikakupa matokeo. Si sehemu ya kuangalia mashabiki, si sehemu ya kuangalia pressure ya viongozi au kama mchezaji hatopata nafasi atatengeneza shida kwenye kikosi. Simba wana Gomez, wana Matola, wana Thierry Timana, makocha watatu top quality. Young Africans wana Nabi, inasemekana Cedric Kaze atakuwepo katika bench, inasemekana Mwinyi Zahera atakuwa ni TD wa Young Africans. Kwa hiyo binafsi TD pia ana nafasi kwenye bench la ufundi. Kwa nafikiri kuwa na top qualities watatu watatu kwa kila team provided kama wapo, naamini itakuja kutengeneza ladha kubwa ya dabi, kuja kuona bato kubwa zaidi. Na ndio maana nikasema ni 50 kwa 50. Simba akipata matokeo haitonishangaza, Yanga akipata matokeo haitonishangaza. Moja kati ya mechi bora kuishuhudia ambayo hakuna shabiki yoyote ambaye anaenda na matokeo yake mfukoni. To me, this is the best derby kuishuhudia kwa hivi karibuni. Please.
Sawa, ni tumalizie tu kwenye mechi ya dabi na saa 3 usiku taarifa zaidi kutoka maeneo mbalimbali kuelekea kwenye mchezo. Kiemba, dabi ya kwanza bila Luis Miquissone, Clatous Chama wala Bernard Morrison. Kwa Simba kuna namna yoyote ambayo naamini inaweza?
Morrison au Miquissone?
Morrison pia ana kadi.
Morrison, okay, ana kadi.
Ana kadi, hawezi kuitumikia mechi hii.
Okay. Okay.
Wachezaji wote watatu walikuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kilikuwa kina kutana na Yanga wakiwa sehemu ya mchezo. Mechi ya kwanza kwa mara ya kwanza msimu huu bila wachezaji hawa. Unaliona pengo lao?
Kwa maana ya pengo kwa mchezo wa dabi nadhani labda inawezekana kwa Luis, lakini kwa Chama na Morrison bado hawajaweka utawala kwenye dabi kiasi cha kuonekana kwamba kuna mapungufu wao wanapokosekana. Kwa hiyo nadhani kwa mechi ya dabi Simba haijaathirika sana kwa kukosa wachezaji.
Kurejea kwa nyota wa Yanga ambao hawakuitumikia timu hiyo kwenye mechi za kirafiki ambazo tumezishuhudia kunaweza kukaongezea kitu na kujiamini zaidi.
Kunaongeza nguvu na nadhani ndicho ambacho kilifanya Yanga isajili kikosi chenye watu wengi kiasi hicho, kwa sababu unaona sasa hivi Yanga kila nafasi ina machaguo. Mwalimu sio tofauti na msimu uliopita tulikuwa tunazungumza hapa ni kwamba mwalimu akishapanga kikosi cha kuanza, kila akigeuka kwenye benchi anaona bora wale wanaoendelea waendelee kumalizia kutokana na benchi lilivyokuwa kiko dogo, yani kikosi ni kidogo, watu wenye uwezo unaolingana kuwa wachache. Kwa hiyo nadhani kwa wachezaji hao kurudi na kuongeza nguvu kwenye timu ya Yanga itamuongezea mwalimu machaguo mengi, na kama tunavyojua kwa ishu binafsi ya wachezaji hao hakuna shida. Shida itakuja namna gani wanaweza kushirikiana na wenzao. Tunapozungumzia ushirikiano, Priska, umeona Juma amecheza mechi moja upande wake akiwa na Morocco, na unaona watu ambao wanajuana walivyokuwa wanacheza, na wakati wote huo unaona Mukoko alikuwa anapiga pasi upande huo kwa sababu anawajua na anajua namna gani wanaweza wakacheza. Toa dakika zote ambazo walicheza walikuwa wao watatu ndio ambao wanapasiana, hawapati service kutoka kwa watu wengine, kwa sababu tunaposema wachezaji wazoeane ndio kile ambacho huwa tunamaanisha. Kwa hiyo nadhani itaongeza kitu na unawezekana upande wa kulia wa Yanga ukawa ni hatari zaidi kwenye mchezo.
Sawa, hiyo ni kwenye dabi, na kwa ufupi tutatazama taarifa za kimataifa. Kuna dakika 5 tu zimesalia kabla tujamtangaza mshindi wa 250,000. Lakini ya Farhan, wakati nasubiri kukupa kijiti cha kutupa taarifa na matokeo na ratiba ya kimataifa leo na weekend nzima.
Tuendelee kucheza eh?
Niwakumbushe tu watu dakika hizi 5 ambazo sijamtangaza mshindi. Cheza kwa kutumia Vodacom ama Tigo Pesa.
Namba 1 unakwenda kwenye menyu ya malipo kwa mtandao wako wa Vodacom ama Tigo. Namba 2 unachagua lipa, lipia bill. Namba 3 chagua weka namba ya kampuni ambayo ni 321333. Namba 4 utaingiza namba ya kumbukumbu, andika neno pesa, na baada ya hapo itakuja namba 5 utaweka kiasi unachopaswa kuweka, usizidishe.